The Playlist. LilOmmy.
Yes, that's right. Nipo na Barnaba kwenye show la Kibabe The Playlist. Story kuhusiana na ngoma yake Ngoma, yuko na Aslay na mastori mengine kibao, kisha kuchana jinsi ambavyo video ilivyokuwa inatokea and stuff like that, yeah. Sasa video ilikuja kukamilika muda gani?
Imagine hata siku 5 haikuchukua. Kwa sababu
No, ile siku ambayo mlivyoenda sasa kule.
tulienda asubuhi, video ikaisha usiku saa 2.
Oh yeah.
Usiku saa 2 pia kwa sababu ya watu tulipata black sehemu, tuliweza kuchoma nyama pale kwenye kile kijiji vile vizuri.
Kizazi.
Na uzuri mwenyeji wetu ambaye tumefikia mwenyeji wetu ambaye hao wazee wawili unaona Bongo Movie hao, yule mama na baba walikuwa wanafahamiana na ule mwenye nyumba ambaye tumeenda pale Mkuranga. Kwa hiyo tulifika pale tukachomewa nyama za kutosha, mambuzi nini, stories za pale, watu vinywaji kidogo, ulaji, kujipongeza. Na baada ya hapo tukaanza safari kwa sababu tulikuwa na magari mengi, tulikuwa na magari karibu 6. So kila mtu takriban anakuja na gari yake. Kwa basi tuingia kwenye gari, pira lake lile pira lake, pira langu liko pale, Mula naye kwa amechukua gari nyingine, sasa kuna gari mbili, maana watu kwa watoshi.
So Tunda kaja na pira lake, Aslay pira lake, wewe mwenyewe pira lako, director. Mula kasogea, director naye.
Director naye kuna gari zake.
Shika kidevu tu pale.
Kwa hiyo trip ilikuwa ya kutosha kabisa. Yaani kama ni kama watu wanaenda vacation hivi.
Yeah. Tunda umemlipa shilingi ngapi kupeleka kutokea katika hii video?
To be honest, nisiwe muongo, nilitaka kumlipa lakini she's my sister. Ni mtu ambaye ananipenda kaka yake na ana support. Akaniambia no, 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 I'm just needing for you. Mimi yani sitaki unilipe hata shilingi 100. Lakini nilikuwa nimempigia, nikaandika, tena nikamwomba niandikie bajeti yako na scene ambazo utaplay kwa unavyochaji. Lakini baadaye akaniambia no, no bana, yani wewe ni brother yangu ambaye tangu tunaanza kufanya kazi muda mrefu, kwa hiyo mimi kikweli I think I'm okay, I'm just dating for you and I'll support. Na uweza mimi alisupport mpaka mwisho. Tena na vitu vingine siwezi kuvisema tu, na ndo alikuja akasupport. Mimi nitaka, yes, nataka kufanya hivi.
Wakati mko location.
Anambia no, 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 wewe endelea tu na kazi, mimi anafanya yeye huko. Kwa vitu vingi sana alifanya, hata watu wa makeup aliniletea.
Hiyo ukaribu wako, unajua unavyoniambia hapo inanichukua mawazo na kunipeleka sehemu nyingine. Ukitoa industry, ukitoa kiwanda cha burudani, labda kufahamiana kwenye mziki, kwenye kazi na vitu vya namna hiyo, kuna kitu gani nyuma ya Tunda na nyuma ya Barnaba ambacho kimewafanya muwe that close?
Yes. Yes. Huwezi amini. Nakumbuka panakuja leo kwenye The Playlist zaidi ya mara 3. Kila siku naongea kitu kwenye maisha ya msanii kuna vitu vitatu. Kuna it factor, star, communication. But the best thing is communication, interaction na watu. The way you look, the way you present, the way you speak, the way you are. Kwa hiyo communication inatengeneza network ambayo inaweza kusababisha mambo mengi yakawa rahisi kwenye maisha yako. Haijalishi, sio lazima muwe mna communication such inside, lakini unaweza mkawa mna ule urafiki wa karibu. Kama mimi ni rafiki wa wanawake wengi hasa kwenye industry. Wasanii wengi wa kike ni marafiki zangu. Ukifuatilia hata ukiangalia mazingira ambayo naishi nao, kina Luliva, kina Tunda, kina Lina, kina V, kina Aika, kina Wopani, ninavyoishi nao wanaweza kusema huyu jamaa vipi yani.
Kina WOLPER.
Lakini wananipenda like a brother na wa treat vizuri. Wakija kwangu na washauri, wanapataga matatizo yao, labda bwana tume na washauri fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo niko wanachukua kama kaka, msemaji mkuu, matatizo yao wanaleta kwangu na mimi nawasaidia, bana wadogo zangu msifanye hivi, tuleni hivi, wamegombana na wapenzi wao, 1 2 3, sio vizuri. Kwa hiyo niko kama chifu fulani hivi.
Tunda akiwa akigombana mpenzi wake anakuja kwako eh?
Nimekupa tu mfano. Na wako watu wanafanya hivyo, sio tunaja kuja. Na hata tunakitokea bana kaka nimepata matatizo 1 2 3, unanishauri vipi? Namshauri fanya hivi mdogo wangu, maisha yako hivi, maisha. Kwa hiyo unakuta wananipenda as in brother. Lakini kilichopo nyuma panzia nina communication nzuri na dada zangu.
Oh yeah.
Yeah.
Na niliona pia kwenye ile birthday ya WOLPER ulikuwepo. Hii nadhani pia inaonesha, na mara nyingi sana wewe unamposti na yeye anaonesha hiyo na nini.
Yes, sure. Namna gani? Yes. No, sana. No, sana, sana.
Lakini ile siku ile kulikuwa na mapicha picha pale yake eh?
Mengi sana.
Yalikuwa mengi sana, drama za hatari.
Dramas. So you
Ikabidi uimbe mapenzi jeneza pale. Mama Steve akajua huyu lazima atakuja kwa WOLPER, si mtu wake wa karibu, na mimi napiga tukio. Hivi kitu gani kilikuwepo pale?
Kilichokuwepo ni kwamba niliitwa pale kwenda kuperform kama guest performer na uzuri niliplay part yangu, na uzuri kila mtu alikuja na wake pale. Walikuja na watu wao, na mimi kilichonipeleka ni shughuli yangu kumwambia dada yangu hapa, na niliondoka.
Wewe ulienda na nani pale? Maana umesema kila mtu alienda na wake pale.
Mimi ni aleta na mimi na timu yangu kama kawaida. Mula yuko pembeni, nilikuwa na bodyguard siku ile, nilikuwa na photographer wangu, nilikuwa na sisters wangu pembeni, nilikuwa na artist wangu.
Siku ile pale ukaiperform Mapenzi Jeneza. Ilikuwa unapeleka message, unapeleka ujumbe live au nini?
No, no. The good thing is wimbo usha spirit out. Kwa hiyo ni Huwezi kuzuia. I can't sing for someone, I'm just sing for them. Mimi naimbia watu wanaopenda muziki wangu.
Maanake watu walianza kuona Barnaba kama kaifanya ile maksudi pale, kwa sababu Mama Steve yuko pale na hii chance ya birthday ya WOLPER hii ndo hapo hapo apige tukio.
Yeah. Sio, na ndio maana do you No, no, unajua waliokuja watu wengi wana uzuri kibao changu cha mapenzi jeneza kinapendwa na watu sana huko outside. Na 85% ya watu ambao wameathirika kwenye mapenzi ni wengi sana huko nje. Na hasa kwenye hali ya uchumi tulionao na kimaisha kwa sasa, kwenye hali tulionao wanasema hapa kazi. Watu wengi wamekuta wakiachwa kwenye mapenzi yao kwa sababu ya hali ya kifedha au kwa namna moja au nyingine. Kwa nafikiri message delivered kwa watu.
Oh yeah.
Wimbo wangu umekuwa dawa kwa watu wengi sana, umekuwa tiba. Kwa lazima ni perform tu. Ni ulikuwa lazima ni msizi.
Ilikuwa hamna namna.
Ni kwa mna na, lakini siku nataka kumwimbia eti Mama Steve hapana. Alafu hata hivyo Mama Steve she's okay, alikuwa hapa na mpenzi wake, she's very happy. Kwa hiyo mimi I'm glad pia kumuona na maisha yake pale.
Oh yeah.
Kwa anafurahi kwa.
Yeah.
Na hata hiyo siku ni mashabiki wa nyimbo yangu. Yeye na mpenzi wake.
Yeye ni mmoja kati ya yeye na mpenzi wake.
Mashabiki wa nyimbo zangu na mpenzi wake.
Walikwambia hiyo au uliona pale?
Maybe labda simesema kwa sababu nao ni watu ambao walikuja kwenye ile show.
Eh.
Sijajua kama walikuja kwa ajili ya birthday au walikuja kwa sababu ile show BARNABA ana perform.
Oh yeah. Sasa Barnaba, siku 5 zimepita, umeposti picha ya Obama na Michelle.
Yeah. Yes.
Na hawa wanatajwa kama couple pia ingine bora inayopendwa zaidi duniani.
Sure. Sure.
Pia ipo ya Jay-Z na Beyonce na wengine wengi.
Sure.
Na ukasema kwamba I swear I love someone.
I love someone and I have someone.
You have someone, eh? Una mtu.
Kabisa. Ya, yani mimi sasa utafikiri mimi na mimi yani nitakaa tu miaka. Mimi niko na mpenzi wangu na nampenda sana and I love her so much.
Na ikabidi uiweke hii.
Na nimeweka na yes kabisa.
Lakini hukuweka picha yake. Ukasema this time nikimtangaza tangaza sasa hivi hapa.
Did you remember I told you nilikwambiaje? Nilikumbuka maisha nilikwambiaje ahadi yangu? Siku nitakao post mimi mpenzi wangu mawili na engage au naoa.
Ni hayo mawili.
Ni mawili. But now I told them nina mpenzi wangu and I swear I love someone.
Kwa kutumia picha ya Obama na Michelle.
Ukuta yes, kama I'm in love.
Kwa nini hawa? Kwa nini Obama na Michelle?
Mimi napenda good relationship. Sipendi succeed zile za kupita part time. Yaani mimi si mwekezaji kwenye mapenzi, bali ni mnunua hisa. Sio vizuri. Yaani mimi nikikupenda ukawa girlfriend wangu ukawa mpenzi wangu, hauji kwangu part time. Na hata kama nitakuwa nafanya vivyo part time, I own myself, that's my secret. Sina haja kumwambia mtu.
Oh yeah.
But as if nataka kuprove wrong kwa watu, mahusiano yangu yaende kama elimu na kama darasa na watu wengine wajifunze, basi nahitaji kumpenda mtu mazima.
Okay. Oh yeah. Na ndio maana ukaamua kuishare.
Ndio nikaandika vile I swear I love someone and I have someone, namwambia watu.
Unayo. Ni nani huyo?
Ni mpenzi wangu. No, no, it's my secret, sihitaji kumwambia.
Yuko kwenye kiwanda cha burudani?
Na, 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 na. Mpenzi wangu si modo, si mtu wa mjini, si mtu wa mitandao, si mtu kabisa na biashara zake zingine. She own herself and she's very cool, she's very smart and I love her. Swear before God.
Yeah. Kwa sababu uliniambia ni mawili, ni kuengage na kuoa. So tutegemee ubwabwa.
Bas. Yani soon as possibility.
Maana hapa katikati pia nimekuona una posti kanzu kanzu share na Waarabu Waarabu wale.
No, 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 no. Nilikuwa Zanzibar, mzee, na was in Zanzibar, je. Do you know what?
She, najua mambo au nikupige linki nyingine.
Ah, no, no, no. I was in Zanzibar. Apige napenda linki kwa sababu linki zinapenda kuchambuliwa vizuri.
Yes.
Juzi nilikuwa Zanzibar kama uliona. Nilikuwa jamaa wangu mmoja naoa na pia nilienda kuenjoy, ku refresh mind.
Na kuona experience ya ndoa inavyokuaje na nini.
Na nilikuwa na mpenzi wangu pia, ni kitu kizuri.
Na mimi siku nikiingia huku inakuaje na nini.
Sijui unanielewa. Kwani I'm really glad and I'm really happy yani Elewa vizuri.
I like that you don't yeah.
Lakini pia kuhusu mpenzi wangu pia kitu kizuri pia mpenzi wangu ni Mkristo.
I love this part right here. Mmemache.
Yani man, hamna kizuizi. Mara hii moja imekwisha. Lakini nilienda Zanzibar tu kuenjoy, kula raha, na nilikuwa na harusi ya rafiki yangu anaoa.
Tukio. Na ukaenda naye kula naye bata na nini.
Kula bata hapa na pale, ku refresh mind. Mama ananipa mikakati ya maisha, tunafanyaje? Did you get?
Okay. Sasa hapa Barnaba, hapa kuna mambo mawili hapa yanachanganya kidogo.
Ndio.
Unaniambia kwamba kuna mpenzi ndo huyo hapa. Lakini Novemba 9 ulipost picha ya Nandy ya moto sana. Mbona unaanza kucheka? Na ukaandika ujumbe fulani mrefu sana. Lakini mimi kuna vitu viwili pale ambavyo niliviona na watu wengi walivyoiona ile walizingatia hapo based on zile comment na jinsi ambavyo watu walivyokuwa wanaviongea. Leo uta clarify na utatueleza ilikuwaje. Ukasema kwamba neno moja kwako zito sana. Hii zito sana nimeongeza mimi. Neno moja kwako, yeah?
Unaniandaa?
Na kuzimia. Na neno la pili, wimbo wangu ambao tumefanya mimi na wewe ni historia na haujawahi kutokea.
Sure.
Ili neno la pili ni kama vile ulijaribu kuiweka kwenye bracket ili iwe neno la kwanza.
Oh,
No, this is what hivi ndivyo ambavyo vitu vinavyokuja, si ndio?
what people got?
Ni bracket izibe lile la kwanza na kuzimia sana. Sasa nataka kuelewa Nandy, kwa nini uliweka ile pale na unamzimia sana? Unamzimia sana kitu gani? Sababu unamzimia sana haija clarify kwenye nini, kwenye vipengele gani? Inawezekana mambo mengine au chochote kile. So ni vizuri tukasikia hiyo hapo.
Ovi.
Alafu ya pili itakuwa wimbo umeusema haujawahi kutokea katika historia na haujatoka huo wimbo.
Kabisa.
Kwa nini umeusema haujawahi kutokea katika historia?
Kabisa ya.
Kwanza tuanze kumzimia Nandy.
Namzimia kwa sababu ni dada yangu na nampenda sana.
Dada.
Nzuri. Na Nandy, mimi ni katika watu ambao Nandy anakuja THT tunampokea. Project yake ya kwanza nilifanya mimi pale studio kwangu, home studio na Ndera, wala nzuri.
Nandera.
Kwa hiyo kama unakumbukumbu ilikuwa ni birthday yake. Ilikuwa siku yake ya kuzaliwa.
Au kuweka hivi birthday pale ya.
Nilieka ishi miaka mingi je. Soma vizuri. Kama umefupisha caption. Wala vizuri. Kwa hiyo nilikuwa namuishi na najaribu kumpa pongezi, lakini lile neno la kuzimia nimejaribu kulisisitiza namna gani mapenzi yangu juu yake ni makubwa zaidi, kama yani dada yangu ambaye nampenda na naheshimu kazi yake na napenda kazi yake na ndoto ya kufanya naye vitu vingi sana vikubwa kwenye muziki.
Oh yeah.
Kwa sababu ni mtu mwenye discipline, anasikiliza na nafurahi kuwa kwenye party ya watu waanzilishi kwenye muziki wake. Nafurahi sana.
Oh yeah. Na part 2 ya swali langu lilikuwa ni umesema wimbo huo ni historia ambayo haujawahi kutokea.
Kutokea ni kweli. Nimefanya naye collab, mimi nimeshafanya collab na wasanii wengi sana wa kike. I'm sure huu wimbo nao uko kwenye albamu yangu. Na kitu kizuri uweze nini, ushaandikwa na kila kitu, tumeshaanza kupractice lakini hatujarekodi bado. Kwa hiyo naamini iko historia kubwa inakuja, kwa sababu mimi nina uzuri wake na historia nzuri ya kubato na wanawake vizuri nikifanya nao nyimbo. Kwenye kibato nikiimba nao yani kwenye maandishi, majibishano, elements za muziki, naamini sijawahi kupoteza gani hiyo position. Kwa hiyo naamini
Madueti hatari.
maduet.
Ya kizazi sana. Sawa, Barnaba, fanya kuibless ngoma yako, ngoma, then kama una chochote kile unataka kushare kwa fans.
Sure. Sure.
Yeah.
Mimi nawapenda kwanza watu wote na shout out to everyone and thank you so much for your support guys. Lakini nashukuru sana team nzima The Playlist pia na team nzima Bwana LilOmmy na watu wote mnaosikiliza kupitia Times FM.
Yeah.
Lakini nawashukuru sana na happy new year guys. Everything's gonna be fine. Tuendelee kusupport good music. Mambo mengi mazuri yanakuja. Mambo mengi matamu yanakuja. Sitaki kuzungumza mambo mengi sana, lakini hii ndio ngoma yangu mpya na inaitwa Ngoma. It's a brand new, enjoy, it's a baby, she sealed kabisa.
Oh yeah. Sawa, Barnaba pia ni moja kati ya watu ambao umeipokea vizuri sana plaque ambayo tulimpa jana Vanessa Mdee.
Bwana sawa. Kwanza naomba nitoe shukrani zangu nzito sana za dhati. Nilikuwa namwambia Mills hapa, kitu ambacho nimefurahi kuona at The Playlist wameongeza kwenye kuongeza thamani ya kipindi na timu nzima. Mimi nafurahi kuona wasanii tunapata credibility kubwa kwenye vitu kama hivi. Na furaha yangu kubwa kuona kama The Playlist inatoa tuzo. Na si ili mradi tu tuzo. Unajua tuzo you can do anything, lakini sio tu ili mradi umefanya kitu chako tukakupa tuzo. Tunakupa kama vile mtu ametoa godaka albamu yake imeenda anapewa tuzo. Ni vitu ambavyo vinatupa sisi credibility na memories kubaki kwenye kazi zetu tunazozifanya.
Yeah.
Kwa hiyo mimi binafsi nimepokea lile jambo jana kwenye uzito mkubwa na kwenye furaha. Sijui watu wengine kama wamepokea kama mimi ambavyo nimepokea, lakini yes.
Ya wengi wameipokea vizuri sana.
Kwa hiyo mimi naamini tumehad kitu, na mimi I wish kuwa miongoni mwa watu ambao watapokea hii certificate kwenye ukubwa ule. Ni kitu kikubwa sana.
Oh yeah, you wish.
Yes, maana yake na wish kwa sababu sichukulii mzamzani, maana yake kupokea lile ganda pale naona kama nimepokea tuzo ya BET.
Sasa
Sijui unaelewa ninachokwambia vizuri. Ni certificate ambayo inabaki kwenye memory kubwa, lakini ni kumbukumbu kubwa na inabaki kama awards ya msanii kwenye kile alichokifanya.
yeah, nilikuwa nataka niende Twitter pa faster faster niangalie nyota wa mchezo, lakini nadhani Barnaba kuna sehemu mbili ambazo alikuwepo.
Ndio? Ndio. Ndio.
Sasa zile zilikuwa, kama unakumbuka, tulianza kwenye Twitter tulikuwa tunataja mwaka jana nyota wa mchezo, na ile ni nyota wa mchezo ambayo plaque tumempa Vanessa.
Sure, sure, sure.
Of course tumeitoa mwaka huu, lakini ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka jana.
Ndio. Sure.
Sasa mpaka plaque inakuja kutoka kama vile ile ya Twitter ilikuwa ni recognition, kuambia mashabiki na wadau kwamba huyu msanii amefanya kitu hiki. Ile ilikuwa ni ya kwanza.
Ndio.
Sasa yale ni makabidhiano ya kuambia ulimwengu kwamba hiki ndio kilichotokea.
Ndio. Safi sana.
Sasa tutakuja kujua kama Barnaba naye anatamani siku moja aje aipate hiyo na nini.
I wish, yani naongea tena mimi ni, yani ikitokea siku hiyo kwanza nadhani msafara wangu utaanzia kule chini. Kwa mapokezi kule chini kule.
Yeah, sasa nataka kuangalia, lakini zipo zile record zangu kwenye Twitter, lakini nadhani Barnaba nilimtaja kama mwandishi bora wa nyimbo.
Sure.
Kuna wewe, kuna Kasimu Mganga na kuna wapo wengine wengi sana. Nitaangalia zile, alafu pia tutakaa na the whole team, tutashirikisha wadau na nini, tutaangalia tukio linaendaje, kwa sababu wengine wamemtafuta Mwakyoma, Mwakyoma.
Nitafurahi. Nasemaje, I can't wait. Yaani naomba siku mnakuwa siku mnatoa hii tuzo kama mtakuwa mnanipatia, mwe mmeenda na ambulance. Sasa nikaanguka hapo.
Ya moto sana, yes.
Hey.
Barnaba kaikubali sana plaque ambayo tulimpatia jana Vanessa Mdee, na industry yote imeongea vizuri sana.
Sana.
Nimeona watu kama kina Jinako, kina Dupi, kina dai bana, list ni ndefu sana, kina Wakazi, yoyote yule ambaye ameongea positive about what we did yesterday ambacho tumekifanya jana, shout out to you guys.
No.
Tunaona na tunatambua, lakini lengo ni kutambua mchango, kazi, thamani na kazi wanazozifanya wasanii na sanaa kwa ujumla. Na tusikilizie Nyota wa Mchezo, ni kitu kikubwa ambacho kinaendelea na tutakuja kuwa tuna share baadaye jinsi mambo yanavyoendelea ya. So nenda unasikiliza ngoma ya Barnaba, yupo na Aslay, ngoma inaitwa Ngoma. Enjoy this one.
The playlist.